Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Dr. Michael Kadeghe amepiga marufuku ulaji wa nyama kwenye minada yote baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa kimeta wilayani humo. Dr. Kadeghe ametoa maagizo hayo katika kijiji cha Dongobesh wilayani humo wakati akizungumza na wananchi wa kata hiyo kuhusu kuzuka kwa maradhi hayo ya kimeta pamoja na ugonjwa wa tauni. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Wilaya ya Mbulu mkoani Manyara imekumbwa na hofu baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa kimeta unaojulikana kwa kitaalamu kama anthrax unaosababishwa na bakteria hatari unaoathiri mifugo na binadamu, ugonjwa ambao unaweza kusababisha vifo usipodhibitiwa. Mkuu wa wilaya ya Mbulu Dr.
Kutwa namna ya kuchangia.
Michael Kadeghe amesema kuwa hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa na wilaya yake ikiwemo kupiga marufuku ulaji nyama kwenye minada yote wilayani humo hadi hapo ugonjwa huo utakapodhibitiwa kabisa.
Piga marufuku, hakuna kula nyama kwenye mnada. Na viongozi mlioko hapa na maafisa tarafa, akichinja mtu nyama pale asiruhusiwe mpaka baada ya wiki 2 angalau ugonjwa upite. Pale mnadani watu wanaangusha nyama, ng'ombe wanamchinja, wanachoma nyama pale, bado nyama ina damu, watu wanakula. Hii itaathiri hali zetu za kiafya.
Dr. Kadeghe amesema kuwa wilaya hiyo pia imekumbwa na ugonjwa wa tauni unaoenezwa kwa njia ya panya wanaozaliana katika makazi duni.
Umekuwa ni tatizo, lakini tumejitahidi, dawa tumeshaleta, nadhani tutaukabili huo ugonjwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Mbulu vijijini Flatei Maasay amesema kuwa Wizara ya Afya imetuma wataalamu wilayani humo ili kuchunguza athari za ugonjwa huo wa tauni.
Ni kweli kwamba kumetokea na vifo viwili kwa ajili ya ugonjwa wa tauni, lakini namshukuru sana Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy ameshatuma timu ambayo inatusaidia kwa sasa. Na ya pili, katika hali hiyo basi nitoe pia wito kwa wananchi tufanye usafi, hasa kuondoa na kufagia maeneo mengi sana, maana tauni inaambukizwa na panya ambao kimsingi wana viroboto ambao wakimuma mtu ndio anapata ule ugonjwa wa tauni.
Katika hatua nyingine, serikali imeipatia wilaya Mbulu tani 600 za chakula ili kukabiliana na njaa iliyoathiri jamii kubwa ya wilaya hiyo, hususan makundi ya jamii ya Wahadzabe ambao ni wala asali, matunda na wanyamapori.
Mimi kama mwakilishi wa rais, hakuna mtu yote Mbulu atakayekufa kwa njaa. Makofi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba itafika maeneo ambayo yana njaa, hasa kwenye kata ya Eshkesh na ya Dachini, maeneo ambayo kimsingi huwa hawalimi kwa maeneo mengi sana, hasa kwa jamii ya Wahadzabe. Lakini pia ni waasi watendaji wa serikali waliopo waweze kuhakikisha kwamba vyakula hivyo vinafika katika eneo lililotarajiwa ili wananchi waweze kujikwamua kwa swala la njaa.